Na mimi niendelee kusisitiza tusimamie vizuri miradi hii ambayo TASAF imewekeza fedha nyingi. Miradi yote ya afya, miradi yote ya elimu, mwisho wa siku miradi hii itatusaidia sana kutengeneza rasilimali watu itakayosaidia kuifanya kazi ya serikali ya awamu ya sita iendelee. Kama shule tunazojenga zitasomesha wanafunzi vizuri na wakafaulu, hao ndio madaktari wa kesho, hao ndio wataalamu wa afya wa kesho, na hao ndio mainjinia wa kesho, hao ndio wabunge wa kesho, hao ndio waheshimiwa wakuu wa wilaya wa kesho, hao ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kesho. Programu ya TASAF inaandaa rasilimali watu ya kesho. Programu ya TASAF kwenye afya inaendelea kutoa huduma kwa watumishi wa umma ambao ni rasilimali ya leo, lakini inaandaa pia ustawi wa rasilimali ya kesho. Kwa hiyo tunajua kabisa sisi wote tukiwa na afya njema tutashiriki shughuli za kiuchumi vizuri, na hivyo programu yetu ya TASAF itakuwa imechangia katika maendeleo ya taifa letu.
Tunamwahidi Rais kwa kuwa ametujengea hivi, tutasoma kwa bidii, maana ameonyesha kutujali, na sisi pia tutaonyesha umoja wetu kama wanafunzi, tutasoma kwa bidii na tutayalinda majengo haya.
Mimi azima yangu katika ya madarasa yaliyojengwa na shirika la TASAF, nitaweza kusoma kwa juhudi ili kuweza kubalance masomo niliyopania kuyasoma na nitahakikisha nitafanya vizuri.
Mwanzoni hapo tulikuwa na changamoto ya madarasa. Mheshimiwa Rais Samia akatuwezesha akatujengea madarasa matano kwa mwaka huu, pamoja na hii shirika la TASAF lenyewe likajenga madarasa. Kwa hiyo inatuwezesha vijana kama sisi kupata elimu bora.
Sisi tunashukuru mpango wa TASAF. Kwa kweli watoto walikuwa wanasoma mbali, ila kwa sasa hivi wanasomea karibu. Kama sasa hivi sisi tunatoka Amani, walikuwa wanasomea watoto Amani shule ya msingi, ila sasa wanasomea Nyegezi karibu sana. Tunashukuru kwa hilo.
Kwa kweli TASAF nashukuru kwa mradi wao. Serikali inatufaidisha sana. Yaani imetujengea shule, zahanati na kutukwamua sisi kaya maskini.